Rais William Ruto leo Jumanne amemteua Dorcas Oduor kuwa mwanasheria mkuu siku chache baada ya kubatilisha uteuzi wa Rebecca Miano. Uteuzi huo unajiri baada ya Rais William Ruto kutimua baraza la mawaziri pamoja na mwanasheria mkuu mnamo Julai 11 mwaka 2024. Katika barua iliyotiwa saini na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Oduor alitajwa kuwa na tajriba ya wanasheria ya miaka 30 katika utumishi wa umma. Iwapo ataidhinishwa na bunge katika wadhifa huo, Oduor atachukua nafasi iliyoshikiliwa na Justin Muturi ambaye sasa ameteuliwa kuwa waziri wa utumishi wa umma. Oduor ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu wa mashtaka ya umma katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP ni wakili wa mahakama ya juu mwenye shahada ya uzamili ya kudhibiti migogoro ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya sheria kutoka chuo hicho. Oduor atakuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa wa mwanasheria mkuu hapa nchini. Oduor vilevile atakuwa mshauri mkuu wa serikali na atawakilisha serikali ya taifa mahakamani au katika kesi yoyote ambapo serikali inahusishwa. Rais Ruto pia amemteua Beatrice Askul Moe kuwa waziri wa masuala ya Afrika Mashariki na maendeleo ya kanda. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.